Zote mahali hapa, National Land Commission, asasi zote za serikali mahali hapa, wageni wote kutoka mbali na wananchi wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mbele yenu ni Anne Tunai na kwa jina la usanii ni The Ogiek Poetess. Mimi ni malenga kutoka jamii ya Ogiek, na kwa kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba tunatekelezewa uamuzi wa mahakama ya Arusha, niko tayari kuwakaririeni shairi na mada yake ni serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Karibuni. Hayawi hayawi huwa na mambo kangaja huenda yakaja, jamii asilia kupata haki yake. Sisi ni wenyeji wa Mau, hatutaki ardhi mbadala. Jamii asilia ya Ogiek, wawindaji pia ni wakusanyaji, asili na fasili yao ni Mau. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Ni takriban miaka 6 sasa tangu kutolewa uamuzi na mahakama ya haki za kibinadamu. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Uamuzi wa mahakama kuu ilikuwa ni afueni kwetu pamoja na jamii zote asilia. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Tarehe 26 Mei mwaka 2017 uamuzi wa kihistoria ulitolewa. Sisi ni wenyeji wa Mau, hatutaki ardhi mbadala. Tamaduni zetu zimepotea, mila na turathi zetu pia, tunalilia haki yetu. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Tumechoka kungoja haki yetu, tumevumilia ya kutosha. Wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Hakuna mshale katika ramani unaonyesha tulitoka nchi jirani, kusini, kaskazini wala mashariki. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Ni wakati mwafaka sasa serikali itupe kilicho chetu, tujitwalie sisi wenyewe. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Tunaomba turejeshewe ardhi yetu, tunaomba kutambuliwa pia na tulipwe ridhaa zetu. Hatutaki ardhi mbadala, serikali tekeleza uamuzi wa mahakama. Asanteni.